Moja kwa moja kwa haraka tuone mambo yako vipi upande wao. Wanatumia mfumo wa 4-2-3-1. Percy Tau, Zwane na Morena wanakaa katika safu ya mashambulizi kumsaidia Makgopa, baadhi ya kikosi ambacho hasa wachezaji wengi wanacheza ligi ya nyumbani.
Bila shaka. Na tukizungumzia ligi za nyumbani, baadhi labda wachache wanacheza kule Warabuni kama Egypt. Unakuta kama mchezaji tunamzungumzia Pastao anapiga kule Egypt. Na ligi ya Afrika Kusini inafanya vizuri, angalia timu za Mamelodi zinavyocheza, Super Sport wanacheza mpira mzuri sana. Kwa hivyo inakuonyesha kwamba ligi imekuwa na kitu ambacho nafikiri kwamba kitaangaliwa sana. Huyu kocha wa timu ya Afrika Kusini ameshinda ile taji akiwa na Cameroon mwaka 2017.
Hugo Broos.
Ameshinda taji akiwa na Cameroon la AFCON akimpiga Egypt magoli 2-1 kwenye fainali. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba ni kocha ambaye ana uelewa mpira wa Afrika. Ndio na hawajavutia mpira wao, hawajavutia sana. Ukiangalia hata mechi yao dhidi ya Cape Verde, timu bora ilipoteza kama si goalkeeper kuokoa penalty nne, inakuonyesha kwamba timu yenyewe haikuwa na mpira wa kupendeza ama kuvutia ajabu, lakini AFCON nafikiri ni AFCON ya ajabu. Timu ambayo inacheza vizuri inapoteza, timu ambayo inasuasua inashinda.
Inasuasua.
Kwa hivyo Bafana Bafana inafaa wajiulize, mara ya mwisho kushinda ile taji alikuwa bado yuko hai Tata Mukhulu yule marehemu rais wao Mandela alikuwa bado yuko hai. Je, ili taji wanaweza kulishinda tena mwaka 1996, 1996 mpaka wakati huu sasa nazungumzia karne kadhaa, miongo kadhaa kumradhi, inakuonyesha kwamba lazima ujielewe. Walishinda ile taji wakati hata Philip Masinga, Philip amekufa kama hajaona akishinda tena. Macfish wanajiuliza, wakina Radebe wanajiuliza wanaweza shinda ile taji, lakini ni wachezaji gani kuangaliwa hapa. Goalkeeper alifanya kazi nzuri, watakuwa wanaangalia huyu goalkeeper kama watafika katika moto ya penalty, Nigeria ikubali kwamba watakuwa na mtihani kufunga kwa sababu aliokoa penalty nne, goalkeeper mzuri. Wachezaji kuangaliwa ni Makgopa ni kijana mzuri lakini mwepesi sana, lakini shida ni kwamba hana watu wa kumpa mpira ile kunyunyiza.
Zaidi mwepesi.
Mtu kama anataka mtu wa kuangusha mpira kwenye sanduku ni kibarua. Pastao nafikiri viwango vyake vya mpira viko chini sana. Viko chini sana. Timu mechi ya pekee ambayo iling'ara ilikuwa mechi ya Namibia wakipata ushindi magoli 4, lakini vinginevyo wamekuwa kisoso na kuboronga. Na nikiangalia viwango vya FIFA namba 66 dhidi ya namba 42, Nigeria inakuwa na upper hand, lakini sasa hapa hii ni mechi ambayo itamuliwa kwa, anasema kwamba individual brilliance, mchezaji mmoja ataamua ama wachezaji wale watatu, kwa sababu Nigeria tumeangalia kuna Osimhen ana impact, Troost Ekong William ana impact, tunamzungumzia Iwobi hapa sasa. Nafikiri kwamba tuangalie Morena kidogo, Zwane, Makgopa alafu na goalkeeper ambaye pia ni nahodha. Naam.
Haya, tuangazie semi za kocha hasa wa timu ya taifa ya Afrika Kusini Hugo Broos anazungumziaje mechi hii na pia ushawishi wake kwa mashabiki, kuna kwamba anawapa imani kuu usiku wa leo.
I think for many people it was.